Kila uamuzi unaofanya leo, unaufanya kwa ajili ya nani kweli kweli? Sio swali la kawaida, ni swali linaloweza kubadilisha kila kitu. Kabla hujaendelea, fikiria sekunde moja tu. Mara ya mwisho ulikataa fursa nzuri kwa sababu uliogopa watu watasema nini? Mara ya mwisho ulikaa kimya ukiwa na jibu sahihi kwa sababu uliogopa kuonekana mjinga. Mara ya mwisho ulibeba nguo, tabia au maisha yasiyokuwa yako kwa sababu ulitaka kukidhi macho ya wengine. Hiyo haikuwa hiari yako, ilikuwa gerezani, bila pingu, bila nguzo za chuma, lakini gerezani kweli kweli. Tumezaliwa huru, lakini polepole bila kutambua tumejijengea gereza hilo, na linaitwa watu watasema nini. Unanunua gari usioihitaji, unabeba deni kwa miaka 3, unachagua kazi inayokufanya ufe kidogo kila asubuhi kwa sababu familia iliitazamia. Watu wale wale unaowaogopa hawakukumbuka hata wiki iliyofuata. Waliendelea na maisha yao, wewe ukabaki ukibeba mzigo wao. Hii ndiyo paradox ya kushangaza zaidi katika maisha ya binadamu. Tunajitoa muhanga kwa ajili ya maoni ya watu ambao nao wanajitoa muhanga kwa ajili ya maoni yetu. Kila mmoja wetu anaogopa mwenzake na kila mmoja wetu anatetemeka mbele ya macho ya wengine. Ni mchezo wa hofu usio nao mshindi.
Mwanafalsafa Epictetus, mtumwa aliyekuwa baadaye mkuu wa fikra, alisema kitu kimoja tu ambacho kiliweza kumkomboa. Kuna vitu viko chini ya uwezo wako na kuna vinavyopita uwezo wako kabisa. Hebu tuangalie hivi. Una uwezo wa kuchagua mawazo yako. Una uwezo wa kuchagua matendo yako. Una uwezo wa kuchagua unaposimama na unapoondoka. Lakini maoni ya watu wengine yako nje ya uwezo wako kabisa. Unaweza kufanya mema yote, bado watakusema vibaya. Unaweza kujitahidi milele, bado hawataridhika. Kwa sababu tatizo sio wewe, tatizo ni ndani yao. Basi kwa nini unapoteza nguvu zako zote kuyadhibiti yasiyoweza kudhibitiwa? Unapowasilisha nguvu yako kwa maoni ya wengine, unakuwa mtumwa wa kura inayopigwa na watu ambao hata hawajiamini wao wenyewe. Ni kama kumpa mtu asiyejua kuendesha gari funguo za gari lako. Sasa kuna ukweli mgumu ambao wengi hawatakuambia. Fikiria mtu wa mwisho aliyekusema vibaya, aliyekuchekesha, aliyesema hatafanikiwa, aliyeuliza anajiona nini? Je, mtu huyu ana maisha mazuri kweli kweli? Je, yeye mwenyewe anafanya anachotaka kufanya? Je, yeye ni mfano wa mtu aliyepata furaha na mafanikio? Jibu mara nyingi ni hapana. Watu wanaokuhukumu hawakuhukumu kwa sababu umekosea. Wanakuhukumu kwa sababu ujasiri wako unawakumbusha hofu zao. Unapokuanzisha biashara, wanaona ndoto walizozika miaka 10 iliyopita. Unapobadilisha maisha yako, wanaona ujinga wao wa kukaa kimya. Unapovaa tofauti, unasema ukweli bila kusita. Unachagua njia yako mwenyewe. Wanakuona kama shutuma ya kimya kimya dhidi ya maisha wanayoyaishi.
Wewe si tatizo lao, wewe ni kioo chao, na wanaona ndani yake kitu wasichopenda. Waswahili walisema kwa hekima ya kizazi, maneno ya watu hayavunji mfupa, lakini ukiyakubali yaingie akilini, yakae moyoni, yatavunja ndoto zako zote kabla hazijakomaa. Yatakufanya usimame usiku ukiuliza, je, ninafanya kitu sahihi? Yatakufanya udanganya nafsi yako kila asubuhi. Mfupa wako uko salama, ni ndoto yako inayoumia, kwa sababu wewe mwenyewe umewaacha waingie. Basi suluhisho ni nini? Hapa ndipo watu wengi wanakosea. Wengi wanasema, jifanye hujali, jifanye tu, igize nguvu, jionyeshe baridi.
Lakini hiyo sio uhuru, ni uigizaji mwingine tu. Kujifanya hujali bado kunamaanisha unajali, unajaribu kukimbia kitu kinachokufuata. Uhuru wa kweli ni huu: kubali kikamilifu kwamba hutaweza kuwafurahisha wote, na uamini moyoni mwako kwamba hilo ni sawa kabisa, sio kushindwa, sio udhaifu, ni ukweli wa maisha. Kama unavyopanda mti mrefu, hutaweza kufurahisha tunda kwa kila tawi. Baadhi ya matawi yatapata kivuli, baadhi hayatapata. Lakini mti unasimama, unaendelea kukua, mizizi yake inazidi kina, bila kujali tawi gani linalalamika. Unapoanza kufanya maamuzi bila kuangalia nyuma kila wakati, watu watakasirika kwanza. Watakuita mwenye kiburi, watasema umebadilika, watasema hujawahi kuwa hivyo. Na ukweli ni, wanasema kweli, umebadilika, umekua, umejua thamani yako. Na hilo ndilo linalowauma. Lakini mwisho wa siku, baada ya miezi 6, baada ya mwaka, wataanza kukuheshimu kwa sababu mtu asiyeyumbishwa na upepo wa maneno anasimama imara wakati wote wengine wanatetemeka. Na watu wanaheshimu nguzo, sio majani yanayopeperuka kila upande. Kuna hatua moja ndogo unayoweza kufanya leo. Moja tu.
Chagua uamuzi mmoja, mdogo au mkubwa, ambao umekuwa ukiuahirisha kwa sababu ya watu watasema nini? Biashara ile uliyofikiri, mazungumzo yale ugumu wa kuyasema, njia ile tofauti uliyotaka kufuata. Fanya uamuzi huo leo bila kuomba ruhusa, bila kutangaza, bila kusubiri idhini ya yeyote. Fanya kwa sababu ni yako. Maisha yako ni mafupi sana, miaka michache ya nguvu, ya afya, ya fursa, kuyaishi ukiigiza mhusika mdogo katika hadithi ya mtu mwingine. Hadithi yako ina nafasi moja tu, mwandishi wake ni wewe, na siku utakapokuwa ukiangalia nyuma, ukiwa mzee, ukiwa umechoka, utataka kuona hadithi ya mtu aliyeishi kweli kweli, sio mtu aliyepiga kura kwa maoni ya umati. Mara ijayo sauti ile inakuuliza, watu watasema nini? Tabasamu. Pumzika. Kisha ujibu kwa utulivu, sijali. Sio kwa hasira, sio kwa dharau, sio kwa kiburi, bali kwa amani ya mtu anayejua thamani yake mwenyewe na anayochagua kuiishi. Kama ujumbe huu umegusa kitu ndani yako, kama unajua sehemu yako ya moyo iliisikia na kusema ndiyo, hii ni kweli, bonyeza subscribe. Ushirikiane na jumuiya hii, kwa sababu hapa tunajenga nguvu ya ndani, sio kwa maneno ya starehe, bali kwa ukweli unaouma kidogo kabla haujaponya. Hatua moja kwa wakati, siku moja kwa wakati. Hadi wakati mwingine, baki huru.